Mambo ni mengi halafu muda ni mchache. Tumeweza kuona mapenzi ya Zuchu kwa Mama Dangote hayawezi kuelezeka, kwani Zuchu ameweza kueleza vingi akisema kwamba katika mama ambaye ninayempenda ni Mama Dangote. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi kimeenda kimerudi, lakini upendo wangu kwake hauwezi kuisha. Ninachokiamini ni kwamba hakuna binadamu ambaye asiyokuwa na mapungufu. Naamini katika hili Mungu atasimama upande wangu na atanionyesha njia iliyo sahihi katika maisha yangu, kwa sababu kuna mengi ambayo nimekuwa nikipitia na wengi wao wanatamani kuweza kujua vingi zaidi katika hili. Hivyo sina budi kuweza kunena na kusema kwamba tunatakiwa kuweza kujisimamia sisi kama sisi katika mambo yetu na tusiwape lawama watu wengine ambao hawahusiki kwa namna yoyote ile, kwa sababu kuna namna ambavyo watu wamekuwa wakiwafanya watu wengine wawachukie watu wengine bila sababu. Hivyo kwa upande wangu siwezi kumchukia Mama Dangote kwa sababu Mama Dangote ndiyo mtu pekee ambaye anayenipa ushauri na kunipa faraja katika maisha yangu, na naona ana kitu kikubwa sana ambacho amekifanya na anatamani kuweza kulipa makubwa ambayo aliweza kunitendea katika maisha yangu. Ni vile tu ninashindwa, lakini uhalisia ni kwamba ni mama mwema na ni mama mzuri sana, na natamani kuweza kuona akifanya makubwa zaidi katika maisha yangu. Hivyo kwa hiki kinachoendelea sasa hivi, Mungu atasimama kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu nimeshachoshwa na hizi lawama ambazo zinazoendelea, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini, na wengi wao waliweza kuzungumza vingi wakisema kwamba tunatakiwa kuweza kupambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi, kwani Zuchu ameshaweza kuzungumza kwamba mama yake mkwe anampenda zaidi na haitokuja kutokea akamchukia Mama Dangote.